Mimi ningemwomba Mwankemwa aje afanye mdahalo na mimi kwa hoja ya Ellen White na utatu. Nafikiri tu wanadanganya na Wasabato wanaomtumia vi quotation quotation, ninamuonea huruma. Nafikiri pengine alijichanganya akifanya mdahalo na mimi kuhusu mambo ya historia ya utatu.
Ndio.
Nafikiri alichanganyikiwa. Mimi namuomba akasome tena.
Ndio.
Ellen White hakukubali fundisho la nini? La utatu.
La utatu.
Jua watu wengi wanafikiri utatu ni kusema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na kitabu hawajui mantiki ya utatu. Sababu hoja yangu umenijengea kuhusu utatu, kwa nini nakataa utatu?
Ndio.
Nakataa utatu sababu ni fundisho la umizimu. Tuje katika hoja yetu ya utatu sasa.
Ndio.
Swali lako ni kwamba kwa nini wewe unakataa utatu?
Unapinga utatu, fundisho linalokubalika na mababa, watu wanaoheshimika na kanisa na dini, unalipinga.
Ehe, si ndio hicho ambacho nimejenga hoja kwamba kipindi cha Yesu kulikuwa na mababa pia wa kiimani ambao wanachuja na wao walikuwa na mafundisho mazuri mazuri tu ambao watu wanayafuata.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini yale mafundisho kwa Yesu aliyakataa akaita ni mapokeo.
Sawa sawa. Okay.
Nini? Mapokeo.
Pokea.
Kwa ni kweli Bwana Simulizi, unajua kuna mafundisho mazuri kwenye dini zote.
Ndio.
Lakini inawezekana tukawa bize na mafundisho ambayo yametengenezwa na wanadamu, hata kama ni fundisho zuri.
Ndio.
Tukawa waaminifu katika hilo fundisho.
Fundisho.
Alafu lile la Mungu tunaliweka kando. Na leo ukiangalia yale ya Mungu yasisitizwi, ila yale ya wanadamu yanapata msisitizo mkubwa na yana maandiko.
Okay. Kubwa sana.
Na Yesu anasema kwamba lililotukuka machoni pa wanadamu kwa Mungu huwa nini? Chukizo. Sasa fundisho la utatu kweli limetukuka, yaani ukiligusa Wakristo wote wanakuinukia.
Sawa sawa.
Tena wanakuita wewe ni mpinga Kristo.
Kabisa.
Lakini fundisho la utatu ni dogma na Yesu hataki mapokeo. Hebu nipe andiko hili kwanza. 7:7 Marko.
Okay.
Alafu tuje katika ili fundisho utaona bayana.
Sawa sawa. Marko mstari wa sura ya 7 mstari wa 7 anasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mstari wa 8.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Tosha. Kwa maana ukifuata mapokeo ya wanadamu au maagizo ya wanadamu unaabudu Mungu nini?
Bure.
Sasa mtu mwenye akili timamu lazima aangalie ili fundisho la kanisani ambalo nimelikuta, je, lina maandiko? Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo una haki ya kuliacha fundisho yote ambalo lina nini? Maandiko.
Maandiko.
Sasa fundisho la utatu halina maandiko. Na kitu ambacho nawapendea Wakatoliki ni kimoja.
Ndio.
Kwenye mafundisho yao wanaga longolongo. Wanakwambia hili fundisho tumeliasisi sisi, ni mapokeo ya kanisa. Unasema naamini Biblia nusu na mapokeo nusu. Kwamba yani nusu kwa nusu, mapokeo pamoja na maandiko.
Ndio.
Sasa fundisho la utatu wanakubali, wanakiri ni dogma ya kanisa.
Okay.
Hao wajuma wengine sasa, hao wa Sabato, sijui wa Rokole, wa Anglikana, sijui wa Protestanti kwa jumla wao, Lutheran, wao ndio wanashupalia.
Ndio. Ndio.
Lakini Mkatoliki yeye anakuambia hiyo utatu si biblical.
Sawa sawa.
Sasa kwa mfano hoja yako kwamba usema mimi unaweza kuwa unalipinga kitu kisichokijua.
Ndio. Ndio.
Sasa je, nikusomee kitu kimoja hapa.
Sawa.
Hata waasisi, hii ni katekisimu, hii inaitwa katekisimu ya maswali na majibu, inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki hii hapa.
Okay, hiyo ya blue.
Ehe. Sasa sikia wanachokisema wao.
Ndio. Ukurasa ngapi huo?
Ukurasa wa 16.
Sawa sawa.
Sema utatu mtakatifu. Hebu nisomee mwenyewe.
Sawa.
Mpaka hapo nilipopiga mstari hapo.
Inasema katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu. Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Asante. Wao na Katoliki wanasema ni fumbo ambao sisi hatulielewi kabisa.
Okay. Kabisa. Ukurasa 16.
Sasa kama wao waasisi ambao watatu walielewi kabisa, mimi ni nani nilielewe?
Ndio. Okay.
Kwa ni kitu ambacho hakieleweki. Kuna maana Wakristo hawajui Mungu wao. Hebu niambie bwana mtangazaji kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio. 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 Ni Mungu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu. Hebu kwa akili timamu tu kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Si watatu.
Alafu nakwambia si Mungu hata bali ni huyu.
Watatu. Mmoja.
Sasa hapo wanaweka hatuelewi kabisa ili wakubane. Maana mtu mwenye akili timamu kama kuna watatu na wote ni Mungu, ni Mungu wangapi?
Ndio. Watatu.
Alafu wanasema sisi hatuelewi kabisa ili usioji sana. Kwa ni fumbo ambalo ukilioji unasema wewe una roho.
Okay.
Wewe unamkosea Mungu, wewe umekufu.
Nakufuru.
Sasa ni wachache sana ambao wanathubutu kuhoji, maana viongozi wa dini wameweka restriction na utisho mkubwa sana.
Kuna baadhi ya watu nikiongea nao wanasema hivi, mnaokataa Utatu Mtakatifu kwa kukataa kwamba hawaweza kuwepo, wakisema hivyo wanakuwa wamepata Mungu watatu. Basi mbona kama ni hivyo mnakuwa mmemaanisha kuna Mungu wawili, kwa kuwa mnakubali Mungu Baba ni Mungu Na Yesu Kristo mwanaye naye ni Mungu. Kwa hiyo mnakubali kwamba Mungu ni wawili.
Kabla sijajibu swali lako, nataka tumalize hichi kipengele kwamba ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Ndio. Sawa. Hatulielewi kabisa. Ndio.
Sasa Mungu ambaye alikuwa haeleweki alikuwa ni Mungu wa Kiyunani, wa Kigiriki.
Ndio. Okay. Ndio.
Walikuwa wanaabudu Mungu asielewe.
Asieleweke.
Sasa Paulo akaja akahubiri Mungu anayeelewe.
Anaeleweka.
Hebu nipe andiko hili kwanza.
Sawa.
Matendo ya Mitume sura ya 17, tuanze ule mstari wa 10 na hebu anza 16 tuone.
Sawa. 17 16.
Ehe.
Anasema mstari wa 16. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anapinga sana Mstari wa 22.
Sanamu. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Kwa Mungu asiyefanyaje?
Kwa Mungu asiyejulikana.
Na anasema kwamba ni fumbo, huyu Mungu wao anaitwa fumbo, asiyejulika, Haumuelewi kabisa.
Asiyejulikana. Kabisa.
Maana Wagiriki walikuwa wanaabudu kwa Mungu asiyefanyaje?
Asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Okay.
Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Lakini Paulo akawahubiri Mungu anayefanyaje?
Anayejulikana.
Anayejulikana. Ndio maana akawaambia huyo Mungu anajulikana.
Ndio.
Hebu nipe mstari wa 31 hapo tuone.
Hapa hapa.
Hapa hapo.
Sawa. 31 anasema kwa maana
Hebu tuanze 30.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni.
Ndio.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Kwa maana Paulo anahubiria Mungu na mmoja ambao Mungu amemtoa na kwa ajili yetu sisi.
Amemtoa. Ndio.
Na akapa uthibitisho wa kumfufua katika nini? Katika wafu. Sasa huyo ni nani ambaye Yesu anataka tumfahamu huyo Mungu?
Ndio.
Sababu Paulo anasema alikuta wanaabudu Mungu asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Sababu Yesu amesema kwamba tunapaswa kumjua nani?
Mungu.
Sasa Mungu yupi? Hebu nisomee andiko hilo.
Ndio.
17:3 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu.
Sawa. Mstari wa 3 anasema hivi. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Kumbe Yesu anataka tumjue nani?
Mungu wa pekee wa kweli.
Mungu wa pekee na wa kweli. Na Yesu Kristo aliyefanyaje?
Aliyetumwa.
Aliyetumwa. Sasa na huyo Mungu, na Yesu anaposema Mungu, Yesu anaposema Mungu anamaanisha Baba.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu wa kweli na wa pekee ni Baba.
Ni Baba.
Hebu nipe 8:51 kitabu cha Yohana chocho tuthibitishe hicho kitu.
8:51. Sawa, mstari wa 51 anasema hivi. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Hiyo 8:51?
8:51. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Abraham amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Abrahamu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya unani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Mstari wa ngapi huo?
54.
Kweli ni 54, sawa. Kumbe yule baba, yule Mungu wa Ibrahimu ni baba wa nani?
Ndiyo. Ndiyo. Wa Yesu.
Kumbe Yesu anaposema kwamba wakujue Mungu wa kweli na wa pekee, anamaanisha nani?
Baba yake.
Baba ya?
Baba yake.
Kwa maana tunapaswa kumjua ndio Mungu wa kweli na nini wa pekee.
Baba. Ndiyo.
Na Yesu Kristo alifanyaje? Aliyemtuma, ambaye ni mwanae.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Sana Mungu mwenyewe anatupa roho ya ufahamu tumjue. Hebu nipe Waefeso 1:17 na mstari wa 18. Anatupa ufahamu tupate kumjua. Kwa hiyo ukiabudu Mungu usiyemjua, yaani kwa nini unaabudu kitu usichokijua?
Ndiyo. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh? Hebu nisomee hapo.
Sawa sawa. Waefeso
1 mstari wa 17 na mstari wa 18.
Mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Ndio.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Inatosha. Atupe roho ya hekima na ufunuo tupate kumjua yeye.
Na ufunuo yeye.
Tuko pamoja hapo. Mungu ambaye ni Mungu wa Hapana.
wa Baba yetu Yesu Kristo. 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu, Kristo Ya hekima
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atupe roho ya nini? Ya hekima na ufahamu tuweze kumfahamu yeye.
yeye.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Okay. Ndio.
Sasa kwa Mungu ambaye huyu hapo anasema kwamba tusiyemjua, na Mungu anatupa roho ya hekima na ufahamu tumfahamu yeye.
Ndio. Na ufahamu yeye.
Sana Yesu hataki tuabudu tusichokijua. Yesu anataka tuabudu tunachokijua.
Tunachokijua.
Hebu nipe 4:22 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu.
Okay.
Tuabudu tunachokijua.
Mstari wa 22 anasema hivi. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anatoka wapi?
Kwa Wayahudi.
Kwa hiyo walikuwa wanaabudu wanachokifanyaje?
Wanachokijua.
Wanachokijua, na wengine walikuwa wanaabudu wasichokijua. Sasa kwa nini sisi tuabudu ambacho hatukijui? Kwa hiyo fundisho la utatu linatuingiza katika Mungu asiyejulikana.
Sawa sawa.
Sasa hapo hapo.
Ndio.
Sasa katika swali lako, labda swali lako lile linasema kwamba wewe unaamini Yesu pia ni Mungu.
Ndio.
So unakuwa na Mungu wawili?
Kunakuwa wawili kwa sababu kuna huyu anayesema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, maana mwana wa Mungu hapo, Roho Mtakatifu ni Mungu. Mnasema hapo ni miungu watatu. Haya, wewe unakubali Mungu Baba ni Mungu, Yesu naye mwanaye ni Mungu. Je, na wewe sasa unasema ni miungu wawili?
Ile swali zuri sana. Na wengi wanapenda hili swali kujiuliza.
Ndio.
Biblia inatambua Mungu huyu aliye Baba.
mmoja Ndio.
Kwa Yesu hayupo katika shirikisho la Mungu mmoja.
Sawa sawa.
Hebu nipe andiko hili.
Ndio.
Waefeso 4:6. Mungu mmoja ni aliye Baba.
Waefeso Sawa sawa.
4:6.
Waefeso 4 mstari wa 6 anasema hivi. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Umesema Mungu mmoja naye nani?
Ni Baba.
Si Baba, Mwana na Roho.
Hapana.
Mungu mmoja naye ni Baba.
Okay.
Mungu mmoja naye ni Baba. Hebu Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8:6. 8 mstari wa 6.
Anasema,
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Si Baba na Mwana na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Bali Mungu mmoja tu aliye Baba. Sasa sikia hii mwongozo, huu ni mwongozo wa Sabato.
Ndio.
Hii ni mwongozo wa nini? Sema kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Kanuni za kanisa, mwongozo wa kanisa. Hii ni toleo la 18 Kiswahili, sahihisho la mwaka 2010. Sawa?
Sawa sawa.
Hapa ni imani za msingi za Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Hebu soma neno msingi wa pili wa pili, utatu.
Utatu. Utatu ni ukurasa wa 180 anasema kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tosha hapo. Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Biblia inasemaje?
Mtakatifu. Mmoja wa nafsi tatu za milele.
Biblia inasemaje? Kuna Mungu mmoja aliye Huu ni mwongozo, hii ni katekisimu nyingine, katekisimu ya Kanisa Katoliki ufupisho wa makini hii hapa.
Baba. Okay.
Hebu soma ukurasa wa 35 hapa. Utaona mambo yako mambo ni mazito mazito kidogo. Ukurasa wa 35 kipengele cha 48, soma hapo.
35 48. Okay, anasema kanisa linaonyesha vipi imani yake katika utatu? Kanisa linaonyesha imani yake katika utatu kwa kuungama Mungu mmoja katika nafsi tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu za Mungu ni Mungu mmoja tu, kwa kuwa kila mmojawapo ni sawa na ukamilifu wa umungu pekee usiogawanyika.
Point hiyo.
Ukurasa wa 35 Katekisimu ya Kanisa Katoliki ufupisho makini.
Hiyo imani na Wasabato inatofautiana?
Haitofautiani sana.
Kwa maana Wakristo wakisema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
ndio
Biblia inasema Mungu mmoja. Nimetoa mafungu mangapi?
Mawili.
Inasema ni nani?
Baba.
Baba.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Hapo tupo pamoja.
Hiyo ni Biblia.
Ndio.
Na tumeambiwa tuende kwa Biblia.
Biblia.
Sasa je, swali linakuja, je, Yesu ni nani? Umesema sisi tunamuita Mungu, ni kweli?
Ndio.
Kwa nini anaitwa Mungu?
Okay.
Haitwi Mungu kwa kuwa Mungu Baba.
Okay.
Au katika Mungu mmoja.
Ndio.
Anaitwa Mungu.
Nasema hapo nitachanganyikiwa zaidi ukiniambia kwamba Yesu umungu wake unatokana na kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Hiyo nakubali, lakini nasema tayari hapo kunakuwa na Mungu wawili. Kwa mfano, tunasemaga ule mfano wa kwamba mtu na baba yake, kama Massawe na baba yake ambaye ni Massawe. Lakini je, kwani ile inazuia kwamba hapo, kwa mfano mmekaa hapa ndio wawili, Massawe na baba yake, inazuia kwamba hapa hakuna Massawe wawili?
Mungu ni jina la familia. Hiyo ni familia.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa nataka nikupe mfano mmoja ili uweze kuelewa. Lazima tuhubiri kwa mifano pia.
Sawa.
Ili uweze kupata picha. Hebu fungua kitabu kile cha Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo ile 5 mstari wa 2.
Mwanzo 5:2. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Kwa hiyo Mungu akati amemuumba Adam, amemuumba mwanaume na mwanamke. Akawapa jina gani?
Adam.
Adam, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke na mwanaume anaitwa nani?
Adam.
Adam.
Ndio.
Tunakubaliana?
Tunakubaliana.
Sasa swali linakuja, Adam mwenyewe ni nani?
Adam mwenyewe sisi watu tunamaanisha yule mwanaume, Lakini na mwanamke naye ni Adam.
Mwanaume.
Lakini Sisi, mimi nikisema Adam namaanisha yule mwanaume ambaye ameumbwa na Mungu, yule mwenyewe wa kwanza.
Adam. Kwa nini Hawa anaitwa Adam?
Kwa sababu ametokana na Adam.
Kutokana na nani?
Na Adam.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Okay. Kwa hiyo Adamu wawili, Adamu mmoja.
No. Naona umeshajijibu. Sasa swali, Mungu amewaita nani? Adam.
Adam.
Baada ya kuwaumba mwanamke Na mwanaume.
na mwanaume. Na mwanamume.
Tunakubaliana na mimi?
Ndio.
Nakumbuka aliumba mwanamke, aliumba kwa mfano wa Kwa mfano wa Mungu akatokea mwanaume na mwanamke.
Mungu. Ndio.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa tuje katika nenda katika Mwanzo sura ya 3.
Okay.
Wakati sasa Hawa amekula tunda akampa na mkewe na mmewe.
Okay.
Wakafumbuliwa macho. Sasa tuanze mstari wa 7 mpaka mstari wa 8.
Mwanzo 3:7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini na kujifanyia mavazi ya kusitiri uchi wao. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Tulia. So Adamu na nani?
Na mkewe. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Sasa na kule amesema kwamba akawaita nini?
Aliwaita jina lao Adam.
Adam.
Okay.
Sasa Adamu na nani?
Na mkewe.
Na mkewe. Kuna maana huyu Hawa anakuwa Adam kwa asili.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Anakuwa Adam kwa nini?
Kwa asili.
Kwa asili. Sasa na Mungu anapokuja katika poli, anamuita Adam.
Ndio. Ndio.
Anaitika nani?
Anaitika Adam mwenyewe.
Soma andiko hilo unaofuata, mstari unaofuata.
Hapa pa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha.
Nani ameitika hapo? Mwanamke mwanaume?
Ni mwanaume Adamu.
Au ameitika wote?
Ni mwanaume.
Kumbe na maana yule mwanaume ndo nani?
Ndo Adamu.
Adamu wa pekee.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Hebu soma mstari wa 20.
Hapa hapa. Anasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama ya wote walio hai.
Kumbe sasa Adam ni nani?
Okay.
Adamu wa pekee ni nani?
Ni yule Adamu
mwanaume. Kumbe Hawa anakuwa ni Adam kwa asili.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Na kila mtu anajua kabisa baba yetu anaitwa Adam.
Hapa Sawa sawa.
Sasa huyu Hawa, ile jina Adam linakuwa jina la ubini.
Ndio. Okay.
Jina la kiasili. Kwa mfano mimi naitwa Masawe.
Ndio.
Lakini mimi Masawe ni baba yangu mimi.
Sawa sawa.
Lakini wewe Masawe, Masawe, watu wanaita Masawe, Masawe.
Ndio.
Naitika sababu Masawe ni ubini. Lakini yuko Masawe wa pekee.
Okay.
Tuko pamoja, mimi na jina langu binafsi.
Ndio.
Tukubaliana hapo kai?
Hapo tunakubaliana.
Sasa kwa hiyo ina maana leo sasa tuje kwa upande wa Yesu.
Ndio.
Yesu kwa nini tunaitwa Mungu?
Ndio.
Jina Mungu ni ubini.
Okay.
Mimi wao wanasema Mungu ni cheo, mimi sikubali.
Okay.
Sababu kusema kama Mungu ni cheo, kila mtu anaweza akawa Mungu.
Okay.
Sasa maana Mungu ameweka hukumu ya kuihukumu miungu. Kwa hiyo ukijipa nafasi ya kuwa Mungu, wewe umeingia vita na Mungu.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Hebu nipe andiko hili 28 mstari wa 2 kitabu kile cha Ezekieli.
Ezekieli 28:2 anasema hivi: mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha.
Inatosha. Mfalme wa Tiro alijiita nani?
Mungu.
Mungu alikubali?
Kata.
Akaambia wewe si Mungu, Si Mungu.
Si Mungu.
Kwa sababu yeye hana asili hiyo.
Okay.
Kwa ina maana kama jina lilikuwa ni cheo, basi kila mtu alikuwa na jina tuna cheo Mungu.
Okay.
Lakini kuna Mungu wa pekee. Yesu ameshatuambia Mungu wa kweli na nini? Na wa pekee.
Ndio.
Yupo kabisa, ambaye hilo neno Mungu ni asili yake. Yaani ndio alivyo.
Okay.
Ni kama leo wewe ni mtu.
Ndio.
Mtu akiita mnyama?
Hapana.
Na maana wewe ndivyo ilivyo, ni mtu. Simba ni mnyama, ni mnyama tu, ndio asili yake ni mnyama. Kwa hiyo hilo mnyama si cheo chake.
Okay.
Ni asili yake.
Okay.
Mtu ni asili yako. Sasa neno Mungu ni asili ya Mungu mwenyewe. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa ndio maana ile mtu akijiita Mungu kuna hukumu hii. Miungu yote. Hebu nipe Yeremia 10 na ule mstari wa 11. Utaona sasa wale ambao wanajiita Mungu wana kisasi na Mungu.
Okay.
Soma.
Yeremia 10 Sawa sawa.
Mstari wa 11.
Anasema mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu
Kumbe ina maana Mungu wa kweli ni aliyeumba mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi. Kwa ina maana ndio haki yake, yaani neno Mungu ni haki yake yeye.
Okay.
Kwa hiyo mtu mwingine akijiita Mungu anaingia katika vita.
Okay.
Sawa sawa? Sasa kwa nini Yesu aingie na vita na Mungu? Sababu Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo neno Mungu linamstahili kwa sababu ni mtoto nani? Wa Mungu. Amezaliwa na nani? Na Mungu.
Okay.
Sasa hiyo ndio Waislamu wanasema ni kufuru.
Okay.
Si ndio eh? Ni kufuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli kibinadamu ni kufuru.
Ndiyo.
Lakini sasa kwa mantiki ya Biblia si kufuru. Sababu Yesu ni mtoto wa nani? Wa Mungu, na Mungu amemtangaza yeye.
Okay. Mwalimu Dr. Mwankemwa mara nyingi akiongea hasa kiwalenga nyinyi wana matengenezo ambao yeye anawataja kwamba kama kina Ndeme, Masawe, Mwalimu Ndacha na Onyango. Yeye specifically ana specify hawa watu kwamba nyinyi ni waasi ambao mmemkana Ellen White kwa mkiamua kusema mnakataa utatu, kwa kuwa Ellen White anatambua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu katika ile Godhead. Kwa hiyo hili nikasema nikuulize kabisa, nyinyi na Mwankemwa mnakuwa na shida gani kwenye hilo, na je, mnamkataa kweli Ellen White au hilo mnaweza mkalijibiaje?
No, umeshatoroka swali lako, si umeelewa?
Ile swali la kuhusiana na Yesu kuwa ni Mungu nimeelewa, ndio.
Mungu, umeelewa?
Nimeelewa kwamba Mungu wa pekee yupo, yeye asili yake anavyokuwa Mungu haimfanyi awe Mungu wa pili, inakuwa ni asili yake kwa kuwa ni wa Baba.
Ndio.
Au nimekosea kuelewa hiyo?
Kweli maana kumuita Mungu ili lazima uangalie kwa nini unamuita nani?
Ndio.
Mungu.
Mungu.
Unamuita Mungu sababu ya ubini wa asili.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Lakini nafsi yake ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni kama leo mimi ni Masawe kwa maana ya asili.
Ndio. Ndio.
Ila kwa baba yangu mimi naitwa Masawe mimi.
Hapana.
Kwa baba yangu mimi katika nafsi yangu mimi ni mwana wa Masawe. Mwana wa Masawe.
Okay.
Kwa hiyo jina nachukua ubini.
Kabisa.
Kwa mfano hebu tusawazishe kidogo hapa.
Kabisa.
Waebrania 1 mstari wa 4. Kwa Yesu anaitwa Mungu kwa sababu hamelisi jina kwa baba yake.
Okay. Sawa. Mstari wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina lililorithi lilivyo tukufu kuliko lao, kwa maana ni kwa malaika
Tosha. Kwa maana amefanyika kuliko malaika kwa kadiri ya jina lililorithi tukufu kuliko lao.
bora.
Hebu niambie ndugu yangu, duniani hapa jina gani tukufu?
Maana ni Mungu.
Ni Mungu. Hata mtu akiita Mungu tunashtuka kama yule Jehova ya Nyonyi. Tukashtuka sana mpaka magazeti yanaandika jamaa amejiita nani? Mungu.
Mungu.
Sababu tunajua sababu ni mwanadamu. Hata Yesu leo akiitwa Mungu inatokea vurugu, uongo kweli?
Ndiyo. Kweli.
Waislamu wanapata gaziba, yaani inakuwa ni vita kwa sababu hilo jina limetukuka sana.
Sana. Okay.
Ila kusema mstari wa 9 kwa nane pale pasi kwa habari za mwana ase Mungu.
Nasema.
Kwa hiyo Mungu Baba anamuita mwanae nani? Mungu. Kwa maana yeye si ana asili hiyo.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa nafikiri hiyo ni picha ambayo imekaa vizuri. Sasa tunapomuita Yesu ni Mungu tunamaanisha ni mwana wa nani?
Sawa sawa. Wa Mungu.
Lakini tunapomuita Yesu, tumeita Mungu Baba ni Mungu, tunamaanisha yeye ni Mungu wa pekee.
Mungu wa hivyo hivyo tu.
Yaani ndio wa hivyo hivyo, huyo achunguziki.
Sawa sawa.
Sawa, si kwamba haeleweki, uwezo wake uchunguziki, lakini anaelewe kwamba yeye ni baba yetu na ndiye katuumba.
Ndio. Sawa sawa. Anaeleweka.
Ndio maana tunatoa wito huu. Hebu nipe andiko hili.
Sawa.
Wito ambao unatakiwa utolewe leo, maana sisi tumekataa utatu na tumetoka katika makanisa ya utatu kwa sababu yanavunja wito wa ujumbe wa mwisho.
Ndio.
Soma andiko hili 14 mstari wa 7.
Kitabu Ufunuo 14:7.
Ufunuo.
Sawa, mstari wa 7 anasema hivi. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Umesikia, tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nini?
Na
Na nchi na chemchemi za nini?
za bahari.
Za maji. Tumsujudie.
Ndio.
Sasa huyo ni nani? Huyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa Yesu anamsemaje?
Okay.
11 Mathayo mstari wa 25.
Mathayo 11 mstari wa 5.
25.
Okay, sawa. Mstari wa 25 anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
Inatosha. Kwa Baba wa mbingu na nchi ni nani? Yaani Mungu wa mbingu na nchi ni nani?
Ni baba yake Yesu.
Babake kasema mwenyewe hapo.
Yes. Ndio.
Na yule Mungu ambaye tunataka tumsujudie, Mungu aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Hata Yesu kusujudiwa ni amri ya Baba.
Okay.
Yaani Yesu asujudiwi kimantiki tu, ni Baba mwenyewe kasema.
Kasema
Kusema ile mstari wa 6 kitabu ya Ibrania 1 sema amletapo mzaliwa wake wa kwanza duniani, asema na malaika wote wafanyaje?
mzaliwa wake wa kwanza na
Wamsujudie.
wamsujudu.
Na ukisema ile pia ile ya Filipi sura ya 2 mstari wa 11 kuanzia wa 10 na 11, sababu kwamba Baba anamuadhimisha Yesu mno, ili kwa jina la Yesu kila goti lifanyeje?
Ndio. Okay.
Lipigwe.
Pigwe.
Na maana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu Baba ndio anatoa agizo Yesu asujudiwe.
Baba. Sawa sawa.
Je, Yesu anatoa agizo Baba asujudiwe?
Ndio.
Yaani Mungu mwenyewe kimantiki.
Ndio. Ndio.
Yaani neno tu Mungu watu wanatetemeka mbele za.
Sawa sawa.
Unajua hata kama tunatofautiana katika version ya Mungu katika dini mbalimbali, lakini jamii zote zikisema Mungu waga zinajua ni yule aliyeumba mbingu na nini yuko.
Ndio. Ndio. Na nchi.
Kama Wajaluo wanamuita Obongo Nyakalaga.
Sawa sawa.
Zamani Wajaluo wa zamani ukisema hilo jina kwanza walisemi sema Obongo Nyakalaga wanaanguka chini wakisujudu. Kwa hiyo Wachaga pia wanaitwa Irua, kwamba ni Mungu aliye juu sana wakimwogopa.
Okay. Sawa. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo. Huyo Mungu si Yesu. Huyo Mungu si nani? Ila Yesu ni mwanawe.
Si Yesu.
Hata Muhammad ana akili leo kuliko Wakristo.
Ndio.
Maana Muhammad alitambua kabisa kama Mungu atakuwa na mwana, moja kwa moja huyo mwana atakuwa na asili ya nini? Ya uungu.
Ya Mungu.
Atakuwa anatoshea kuabudiwa.
Ndio.
Hebu nipe andiko hili, Qur'an 43:81.
Okay.
Mimi hapo namkubali Muhammad kwa uelewa huo.
Ndio.
Sababu Wakristo leo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema wewe umemshusha Yesu kuwa Mungu.
Okay. Okay.
Unaanza vita.
40.
3:81.
Sawa sawa. 81 anasema 81 anasema sema, ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu.
Si ndio? Sababu ni mtoto wa Mungu wa. Kwa hiyo Muhammad alikuwa na akili kwamba kama Mungu angekuwa na mwana, moja kwa moja huyo mtoto ni Mungu.
Ni Mungu.
Sababu sina asili ya Mungu. Kwa hiyo Muhammad angemwabudu.
Ndio.
Lakini leo Wakristo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wasema wewe umekana uungu wa nani? Wa Yesu.
Oh yes.
Huku Wayahudi zamani Yesu akisema ni mwana wa Mungu, wanaokota wanasema wewe ni mwanadamu unajifanya kuwa Mungu.
Mawe.
Maana unajua kama Yesu ni mwana wa Mungu kweli, basi nani Mungu?
Lakini Mungu.
Sasa kwa hiyo unaupata uungu wa Yesu katika uwana wake.
Sawa sawa.
Hatuupati uungu wa Yesu katika nafsi yake. Katika nafsi yake ni mwana wa nani?
Okay.
Wa Mungu. Katika asili yake ni Mungu, maana anabeba ubini wa baba yake. Sasa hiyo ndio kina Mwalimu Mwankemwa Nchaka wanachanganyikiwa tu, na watoto wote wanachanganyikiwa tu.
Sawa sawa.
Kwa wanakuwa na maadui na sisi kwa sababu tu ya kutokuelewa. Kwa hiyo naweza kusema ni wajinga wasiojijua.
Sawa sawa. Sasa ndio sasa swali nilikuwa na nani kwamba kama Nabii Ellen White alikubali nafsi ya tatu ya uungu, akasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu.
Ndio.
Mwankemwa ndo anasema nyinyi akiwataja nyinyi specifically kwamba wewe Mwalimu Massawe, Ndacha, Onyango, Isaac Deme, kwamba nyinyi mmemwasi mpaka nabii wenu kisa tu kukataa utatu. Na hapo ndo anaposema na yeye atahakikisha atawapiga mpaka mtakaa sawa kama wenzenu ambao wa GC ambao wao wamekubali kwamba utatu upo na sasa hivi wapo kwenye ecumenical White.
Mimi ningemuomba Mwankemwa aje afanye mdahalo na mimi kwa hoja ya Ellen White na utatu.
Ndio. Okay.
Nafikiri tu wanadanganya na Wasabato wanaomtumia vi quotation quotation, au kama amechukua vitabu vya Wasabato anavisoma soma hivyo, hajaelewa mantiki.
Ndio. Ndio.
Ninamuonea huruma. Nafikiri pengine alijichanganya akifanya mdahalo na mimi kuhusu mambo ya historia ya utatu.
Ndio.
Nafikiri alichanganyikiwa, akabaki na hoja moja tu.
Okay.
Mimi akija katika hoja ya mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kuweza kufanya utafiti mwingi katika imani tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Hata ukiniuliza imani ya Kibuda, imani ya Kishinto, nitakusimulia A to Z.
Ndio.
Maana ndio field yangu mimi.
Sawa sawa.
Sasa yeye asijichanganye.
Sawa sawa. Okay.
Mimi namuomba akasome tena. Ellen White yakubali fundisho la nini? La utatu.
La utatu.
Unajua watu wengi wanafikiri utatu ni kusema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na kibili Mathayo 28 mstari wa 19.
Ndio. 9.
Kwa maana wana utatu wanaona utatu katika Mathayo 28:19.
19.
Sababu hawajui mantiki ya utatu. Katika Mathayo 28:19 sema kwamba mkawabatize watu katika jina la Baba na Mwana na Roho.
Basi watu ba Mwana Mtakatifu.
Sasa Yesu hajasema kwamba hapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sawa sawa.
Anaeleza Baba ni nani? Ndio Mungu wa pekee wa kweli.
Kwa kweli.
Mwana ni nani? Ndio Mwokozi ambao ni Yesu kutoka kwa nani?
Sawa sawa.
Kwa Baba. Na Roho Mtakatifu ni Roho wa nani? Wa Baba. Hebu nipe andiko letu tusawazishe kidogo, maana anasema kwamba nafsi hatutia uungu, nataka tuijengee hapo hapo. Hebu nipe Mathayo 10 mstari wa 20.
Sawa sawa. Mathayo 10 mstari wa 20.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba.
Sawa, mstari wa 20 anasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Ni Roho wa nani?
Wa Baba yenu.
Kwa Roho Mtakatifu ni Roho wa nani?
Wa Baba.
Wa Baba. Anatoka kwa nani? Kwa Baba. Ndio hiyo ndio Roho ambayo anatumwagia sisi. Yoeli 2:28. Soma hiyo andiko.
Okay. Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri.
Tosha. Ina maana Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Roho yangu nitaimwaga, na aliimwaga siku ya Pentekoste. Sasa Petro anasema anaadmit hicho kitu. Hebu nisomee andiko hili pia.
Ndiyo.
Matendo 2 mstari wa 18. Utaona bayana hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu ambaye anatumwagia. Soma andiko.
Mstari wa 8.
18.
18. Anasema naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Endelea na andiko.
Mstari wa 19, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi.
Endelea.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Endelea.
Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa.
Hebu anza mstari wa 17 tuone.
Mstari wa 17 anasema, itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia.
Mstari wa 16.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu.
Tulia kidogo. Huyo Ni Petro.
Ni Petro.
Anaadimiti kwamba ile roho kushuka siku ya Pentekoste ni utimizi wa Yoeli 2 mstari wa 28.
Ndio. Ndio.
Kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Ya Mungu ambayo anatumwagia.
Ya Baba. Sawa sawa.
Sasa kama Roho Mtakatifu kwa ni Mungu Roho, Mungu Roho anamwagwa?
Hapana.
Yaani Mungu anamwaga Mungu mwenzake. Kwa hiyo Mungu alitupa roho yake mwenyewe. Sawa eh? Na hiyo ni utabiri. Hebu nipe Isaya 42 mstari ule wa pili.
Isaya 42:2. Mstari wa pili anasema hivi: hatalia wala hatapaza sauti yake wala kuifanya.
Tuanze mstari wa kwanza eh?
Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Huyo ni anamtabiri nani hapo?
Maana Yesu.
Ni mtumishi wake apendezwa na kwamba ametia roho yake Kwa nani?
naye, Ndiyo.
Kwa Yesu.
Ndiyo.
Hata Yesu alipokuja pale kati Yesu anabatizwa, katika ile Mathayo 3:16 na 17, roho ya Mungu ilifanyaje?
Ndiyo. Ikaja.
Ilimshukia.
Ndiyo.
Na Mungu akatia roho yake juu ya nani? Ya Yesu. Kwa na Yesu ametiwa roho ili atupe roho.
Roho.
Tuko pamoja hapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
Ya Baba.
Mungu, ndio roho ya uzima. Ni roho ya Baba, ametia roho yake. Sasa kwa mantiki hiyo kwetu sisi tunachokiamini katika maandiko, Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
Ndiyo.
Ya Mungu, ambayo alimpa mwanawe na anatupa nini sisi, na Roho Mtakatifu ndio uzima wenyewe wa Mungu.
Sawa sawa.
Sasa katika mantiki kwamba uungu ni upi?
Ndio.
Kwamba ni nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu.
Ndio.
Sasa amenukuu ile nukuu ya Ellen White.
Ndio.
Lakini Ellen White hajasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Okay.
Ni nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu.
Okay.
Kwa hiyo kuna tofauti ya uungu na Mungu.
Okay.
Uungu ni maana yake ni deity, Godhead. Naweza kusema kwamba ubinadamu.
Okay.
Ubinadamu. Unajua kusema binadamu na ubinadamu ni sawa?
Hapana, sio sawa.
Na maana binadamu ana nini?
Ana ubinadamu.
Mungu ana nini?
Ana uungu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa ule uungu ni wa nani? Nipe 8:20 kitabu kile cha Warumi.
Mstari wa 20 anasema hivi. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili.
Hapana, 8:20 na 1:20 sawa. Sorry.
1:20 Warumi.
Warumi.
Mstari wa 20 anasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Na uungu Kuna maana Mungu ana uungu mwanadamu ana ubinadamu Tuko pamoja mpaka hapo?
wake. wake, wake. Ndio.
Sasa maana ukiwa na ubinadamu wako wewe, huyo binadamu anakuwa mwingine?
Hapana.
Ina maana uungu wake. Kwa ina maana uungu ni asili ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Sasa ule uungu ndio amempa Yesu.
Kuna swali huwa najiuliza wakati tunaambiwa hizi habari za kwamba Nabii Ellen White alisema kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni Roho Mtakatifu. Kuna sehemu nyingine ametaja nafsi zingine mbili za uungu.
Sasa kitu kiko hivi.
Ndio.
Ellen White katika mantiki yake alitambua kuna Mungu huyu aliye Baba.
Ndio. mmoja Ndio.
Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi natoa challenge kwa Sabato.
Ndio.
Ambao ni wanao tatu.
Ndio.
Na Mwankemwa mwenyewe.
Ndio.
Aje na nukuu ambayo Ellen White anasema kwamba kuna Mungu huyu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
mmoja
Niko tayari kuliko katika utatu.
Okay.
Na hiyo nukuu hatapata. Yeye alivyokuwa anasema kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba na Yesu ni mwanae wa kuzaa.
Okay.
Na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, ni maisha ya Mungu mwenyewe, uhai wa Mungu.
Okay.
Sasa lazima nafsi ya tutoe uungu, maana kwamba ni Mungu mwenyewe, kuna Mungu na mwanaye, si ndio?
Ndio.
Sasa Mungu leo ametujia kwa njia ya Roho wake.
Roho wake.
Kwa anakuwa third party. Kwa hiyo ina maana ule uungu umekuja kwa njia ya Roho ambao unaingia kwetu sisi.
Okay.
Hebu nikupe andiko hapa.
Ndio.
Petro wa kwanza, kama sijakosea, mstari wa 3 na mstari wa 4. Alafu ningesoma kwenye English ingekuwa nzuri sana. Soma, soma.
Petro wa kwanza.
Ehe. Mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 4.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Petro wa pili.
Petro wa pili
Mstari wa 3 na wa 4.
sura ya kwanza mstari wa 3 na 4.
Ehe.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utawa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Ehe.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa kutoka kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Asante. Kwa hiyo uungu wake umetukirimia kila kitu.
Okay.
Alafu mstari wa 4 kwamba ili tuwe na washiriki wa tabia nini? Ya uungu.
Ya Mungu.
Ya uungu.
Ndio.
Sasa kwa sababu kwenye English sema tuwe washiriki wa asili ya uungu.
Okay. Okay.
Sawa? Kuna maana unapokusa unapataje ule uungu?
Ndio.
Kushiriki uungu.
Ndio.
Kushiriki nini? Uungu.
Uungu
Tuna ushiriki kwa njia ya Roho. Kwa hiyo Roho ndio uungu wenye.
wenyewe.
Kwa hiyo tunashiriki ule uweza kwa njia ya Roho. Hebu nipe andiko hili.
Ndio.
Ile waraka kwanza wa Yohana 4:13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4.
Mstari wa 13.
Okay, sawa. Mstari wa 13 anasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ametushirikisha Roho na pia sema kwamba ametushirikisha uungu wa.
Wake. Wake.
Kuna maana sasa, je, kuna kubishana pale? Hapana.
Hapana.
Kuna maana unapokuwa umepata Roho wa Mungu, ina maana umeshiriki uungu wake. Na ule uungu ndio uzima wenyewe ambao ni Roho Mtakatifu.
Okay.
Maana ukisoma 5 mstari wa 26 kitabu cha Yohana kwamba kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake ndivyo vivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Sawa sawa. Mwana. Ndiyo.
Na ukisoma Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili, Roho anaitwa Roho wa uzima.
Wa uzima.
Kuna maana ule uzima ambao Yesu anao ni Roho. Kwa Baba na Mwana wanashare uzima huu mmoja, Roho huyu mmoja. Maana Adam na Hawa wanakuwa mmoja sababu wana asili hii ya mfupa na nyama.
Okay. Mmoja. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakuwa umoja. Ila nafsi ngapi? Mbili. Kwa hiyo Baba na Mwana wanakuwa umoja sababu ya Roho mmoja kati yao, ni medium of all boss.
Mmoja.
Kwa hiyo na sisi tukiwa na Roho wa Kristo au Roho wa Mungu tunakuwa wamoja pamoja na Baba na nani? Na Mwana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa kuna mambo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Okay.
Hilo ndio jibu ambalo nikalijibu. Sasa kuishi ya hoja ya Mwankemwa na Wasabato wengine ambao wanaamini kwamba Irenaeus ni mwana utatu, waje na hizo hoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ikiwezekana waje na mdahalo, tufanye nao mdahalo wa kimantiki wa vitabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tufungue vitabu kwa vitabu, vitabu kwa vitabu, ili waweze kufunguliwa macho.
Kwa vitabu.
Kwa hiyo wao wanaotafuta utatu kusema Baba, Mwana na nani? Na Roho. Hapa kwa kumalizia mtumishi, sababu hoja yangu umenijengea kuhusu utatu, kwani nakataa utatu?
Ndiyo. Ndiyo.
Nakataa utatu sababu ni fundisho la umizimu.
Okay.
Sababu fundisho la utatu, kwanza Mungu asiyejulikana. Sawa eh? Alafu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Alafu ni Mungu huyu mmoja. Ndio maana wanachora ile pembe tatu.
Ndiyo.
Pembe tatu ina nyuzi 60, ina nyuzi 60, ina nyuzi 60.
Ndiyo.
Zinalingana, zinatoshana.
Zinalingana.
Kwamba Baba na Mwana Roho wanalingana.
Ndiyo.
Na mimi nakuuliza swali moja, kama wewe ni Mkristo msoma Biblia. Ushasoma andiko lolote Baba anatumwa?
Hapana.
Kwamba Roho anamtuma Baba au Baba anamtuma Mwana?
Hapana.
Roho Mwana anamtuma Baba.
Hapana.
Mwana anafanya mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Ya baba yake. Hebu nipe 12:49 kitabu cha Yohana Mtakatifu na mstari wa 50. Kwa hiyo Yesu anafanya mapenzi ya baba yake, ametumwa na baba yake. Hakuna andiko mtu anitafutie andiko kwamba Yesu anamtuma Baba. Never and ever.
Okay. Ngapi?
Mstari wa sura 12 mstari wa 49.
Mathayo.
Yohana Mtakatifu.
Yohana 12.
Mstari wa 49 50.
Sawa, mstari wa 49 nasema hivi: kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenituma yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Endelea.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo.
Asante. Kwa hiyo Yesu anafanya mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Ananena yale ya Baba aliyomwagiza. Sasa leo watu wanakataa, wanapinga maneno ya Yesu, wanafikiri ya kumaanisha. Kwa maana yote aliyosema Yesu ni ya nani?
Ni ya Baba.
Baba amemwagiza cha kusema na cha kufanya.
Okay.
Sasa huyo, lakini Yesu hana mamlaka ya kumwambia Baba cha kusema na cha kufanya. Maana Baba ndiye Mungu mwenyewe aliyemzaa mwanae, aliyemzaa Kristo. Sasa mimi ukisema kwa Wakristo ambao wameshaasiliwa na utatu unakuta mpinga Kristo.
Ndiyo.
Sasa fundisho la utatu limekuja kutuondolea Mungu wa pekee. Limekuja kutuondolea kwamba mwana wa pekee wa nani? Wa Mungu. Maana wao ili kumtengeneza Mungu lazima awepo Baba, awepo Mwana, awepo nani? Roho, ndio anampata Mungu.
Ndiyo.
Sasa hizo ni nyuzi 60. Hapo kuna fundisho la Kibabeli la kipagani.
Sawa sawa.
Ambao ukiongeza piramidi la pili ile piramidi tatu unapata 360. Unakuwa unagawa kwa nyuzi 10. Nyuzi 10 unapata 36.
Okay.
Ukichukua ile moja jumlisha 2 jumlisha 3 mpaka 36 utapata 666.
Okay.
Kwa hiyo fundisho la utatu ni fundisho ambalo linafundisha 666. Hiyo ni hesabu ya mnyama yule. Na ukisoma Danieli sura ya pili, Nebukadnezar alijenga sanamu, urefu wake ni ziraa 60.
Sawa sawa.
Upana wake ni ziraa 6. Ukizidisha utapata 360.
Okay.
Wababeli walikuwa ni watu wa hesabu sana.
Okay.
Sasa ukigawa kwa nyuzi 10 za Kibabeli, walivyokuwa wanagawanywa, utapata 36. 36 ukisema 1 2 mpaka 36 utapata 666.
Okay.
Na ukisoma Ufunuo 13, yule mnyama wa kwanza na wa pili wanashikamana kuunda sanamu ya mnyama. Sawa? Kwa hiyo ibada ya mnyama ni ipi? Sanamu ya mnyama ni muungano wa mafundisho hasa wa Protestanti, ambao msingi wa mafundisho yote ya kiimani ya Kiprotestanti ni fundisho la utatu. Ndio msingi wa kwanza wa Rumi, ndio msingi mkubwa wa muungano. Nenda kasome namna ya kujiunga kwenye Umoja wa Makanisa WCC. Fundisho la utatu ndio msingi wake, na usipoamini utatu unakuwa wewe si Mkristo. Na fundisho la utatu linaleta 600 na ngapi? 66, ndio sanamu ya mnyama ambayo Wakristo wanalazimishwa kuianamia. Ndio maana usoma kitabu cha hichi hapa Laudato Si hichi.
Ndiyo.
Hii ni kitabu cha Papa kitoka katika Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kusaidia mazingira.
Ndiyo. Sasa.
Nini?
Mazingira.
Climate change. Hichi kitabu kina ufundisho la utatu. Fundisho la nini?
Utatu.
Jumapili na utatu.
Ndio.
Kwamba fundisho la utatu kwamba yani kwamba ili tutengeneze mazingira inabidi turejee katika utatu.
Ndio. Okay.
Sasa leo niambie na namkubali sababu Papa ndo mkubwa katika Umoja wa Mataifa. Unaona? Hii hapa, sikia hapo ukurasa wa 130, uhusiano baina ya utatu mtakatifu na viumbe.
Okay.
Sawa?
Ndiyo.
Laudato Si anasema ulimwengu uliumbwa kwa nafsi tatu zilizo na umoja, lakini kila nafsi ilifanya kazi hii moja kulingana na hali yake.
Ndio.
Matokeo yake tunapotafakari na kushangaza ulimwengu katika uzuri na fahari yake, tunapaswa kutukuza utatu mtakatifu. Kwa mtazamo huu, mtakatifu huyo anaopatia changamoto ya kujaribu kuona ukweli katika msingi wa nini? Watatu. Sasa sababu ni maelezo ni marefu.
Ndio.
Kuna maana Umoja wa Mataifa umekubali hichi kitabu kwamba ili turejee katika mazingira tushike nini? Utatu.
Utatu.
Na mtu ambaye haamini utatu kwa mujibu wa kitabu hichi si Mkristo. Anaitwa kikundi cha nini?
Sawa sawa.
Cha kizushi. Sasa mtumishi, nikwambie tu kumalizia hapa.
Ndio.
Nisomee hichi kitabu cha Katoliki na Kilutheri.
Okay.
Ukurasa wa 490.
Ukurasa wa
490. Ujue kwamba utatu ni fundisho ambalo ni very complicated. Niseme hivyo. Hebu anza kipengele cha kwanza mpaka tatu.
Anasema kila atakaye kuokoka zaidi ya yote imemlazimu kuishika imani Katoliki.
Inamlazimu kushika imani Endelea.
Katoliki. Ambayo asipoihifadhi kamili na bila kuiharibu, bila shaka atapotea milele.
Endelea.
Na imani Katoliki ndio hii.
Na imani Katoliki ndio hii.
Tumwabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika umoja.
Kwa maana hiyo ndio imani nini? Katoliki. Usipoamini imani Katoliki ambayo ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Huwezi kufanyaje?
Kuokoka.
Kuokoka. Ndio maana leo naweza kusema kwamba Katoliki ndio inatawala dunia. Kama Ban Ki-moon, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na kina Obama walipokea hichi kitabu na wakakisifia.
Ndio. Ndio.
Na maana dunia inakubali utatu ndio msingi wa Wakristo. Kwa mtu ambaye haamini utatu si Mkristo.
Sawa sawa. Si Mkristo.
Na Wasabato wanafahamu kwamba wanamuita Papa ndiye mpinga Kristo.
Ndio.
Alafu wanashika fundisho la nani? La Papa. Au sio?
Okay.
Na hao Waprotestanti leo unaona Lutheran hao, Anglikana sio wote walikuwa wanamuita Papa ni mpinga Kristo. Nina nukuu zao na vitabu vya Roma vificha sababu ya uikumene. Lakini wote walimtambua Papa nani? Antichrist.
Okay.
Lakini leo wanamwabudu Mungu huyo wa Katoliki. Alafu pembeni wanampinga. Wanapaswa kuabudu sanamu za Katoliki na kila kitu na liturujia zake na zile sakramenti saba wanatakiwa wazishike. Wao ni Wakatoliki. Ukishika utatu unakuwa nani? Mkatoliki.
Okay.
Kwa kina Mwankemwa, sijui kina Nanchaka wa Musa na wengine wote wa Sabato, wote hao Wakristo ni Wakatoliki, wanaipinga Roma tu kwa kiburi tu. Lakini nani baba yao au mama yao ni nani? Katoliki.
Okay.
Sasa mimi siwezi kushika hiyo imani ambayo haipo kibiblia.
Na maana yake kwamba inasema hivi kuhusu Katoliki.
Ndio.
Kanisa Katoliki, sababu kanisa ni la watu wote. Neno Katoliki maana yake ni imani moja kwa watu wote, mahali popote na wakati wowote. Hii ni Katekisimu Katoliki ukurasa wa 62.
Ndio.
Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Kwa hiyo imani ya Katoliki ni imani hii Na msingi wetu tumesema hapa, msingi wao ni upi?
moja.
Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Kwa hiyo Utatu Mtakatifu ndio unaunda imani Katoliki. Ndio maana Wasabato mwaka 1981 walivyopitisha fundisho la utatu, kwa hiyo wakajiita kanisa la kweli la Katoliki. Na babake Teddy Wilson, Neil Wilson. Sawa eh?
Ndio.
Kwa maana Wasabato nao wameshaingia katika imani ya nini? Katoliki kwa kuamini fundisho la utatu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa Mkatoliki kwa sababu vile fundisho si biblical.
Sasa.
Sawa? Si biblical.
Ndio.
Na wakumbusha Waprotestanti wote wasiwe na kiburi. Walihubiri miaka mingi.
Ndio.
Kuanzia mwaka wa 1517 wakati wa matengenezo ya Martin Luther.
Ndio. Ndio.
Walihubiri Papa ni nani? Mpinga Kristo.
Okay.
Wasabato kipindi kina Ellen G. White hao walikuwa na msingi wa 13 unaitwa Papa ndiye mpinga Kristo.
Ndio. Okay.
Hao Wasabato wapya mwaka 1981 wakaubadilisha ule msingi. Wakaweka msingi mwingine wa 12 ambao unaunganisha makanisa yote, Roman Catholic, Lutheran, Pentecost, kwa wote ni Wakristo.
Wakristo.
Kwa hiyo ule msingi 13 wakauondoa. Kwa leo hawana mpinga Kristo. Na Walutheran hivyo hivyo wakaficha vile vitabu vile. Huyu Mwankemwa anaifahamu. Kama na huyo mada hiyo juzi nimemwomba mada kwamba mpinga Kristo ni nani. Sasa hivi wanasema mpinga Kristo ni Antiochus.
Okay.
Sababu ni fundisho ambalo limetengenezwa na Majesuit wa karne ya 16, kuna Joseph, kuna Alcazar pamoja na Francisco Rivera.
Ndio.
Waliunda mpinga Kristo mfeki wakampa huyu Antiochus. Na mwingine anaitwa Futurism atakuja baadaye kwenye hekalu la Kiyahudi ambalo analijenga leo ili kumkwepesha Papa si mpinga Kristo. Leo Protestanti wamemezwa, lakini mafundisho ya Protestanti wakaoji. Kama wewe ni Mlutheran, nenda kaambia wachungaji maskofu wako, zamani kina Martin Luther wale waasisi wa kanisa la Anglican pamoja na Lutheran na Baptisti, Methodisti, mpinga Kristo alikuwa ni nani?
Sawa.
Leo wamezika sababu ya muungano, na Wasabato pia wamezika sababu ya muungano. Kwa leo wanashika mafundisho ya Rumi, ni Wakatoliki. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni natoa challenge. Mtu yote ani challenge mimi.
Ndio.
Naitwa mpinga Kristo. Mimi muasi naitwa eh?
Ndio.
Uasi wangu uko wapi? Upinga Kristo wangu uko wapi? Namkubali Mungu mmoja aliye Baba, namkubali mwanawe Bwana wangu, mwana wa Mungu, Bwana wangu Yesu Kristo.
Kristo.
Nakubali Roho huyu mmoja, Roho wa Mungu na Roho wa nani?
mmoja,
Wa Kristo. Lakini wao wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ili upate Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo wanasujudia mnyama, na hii inatoa challenge bwana mtangazaji simulizi.
Ndio.
Hapo tunakoelekea.
Ndio.
Tunarudi katika historia ya mwaka 1888 89 Marekani.
Ndio.
Wakristo waliungana wote na serikali, wakapitisha sheria kwamba Jumapili iwe siku ya kupumzika Marekani kote.
Sasa.
Na fundisho la utatu liwe ndio Mungu wa Marekani. Na mtu ambaye atakufuru utatu na kufanya kazi kwa Jumapili, adhabu ya kwanza atalipa faini. Adhabu ya pili atachoma ulimi na kuwekea alama B hapa.
Ndio.
Adhabu ya tatu atauawa. Ile amri kama mwaka huu moja. Sasa hivi wameungana katika Yukumene warejeshe huo mfumo ambao Trump anasukuma. Kwa mwisho wa siku wale wote ambao wanapinga utatu watachukuliwa nini? Hatua. Ndio maana katika climate change, siku ya mapumziko ya Sabato ya mazingira duniani imechaguliwa siku ya juma ngapi? Jumapili. Na Jumapili kwa mujibu wa Katoliki inaakisi fundisho la Utatu Mtakatifu. Na Jumapili ni chapa yao. Kwa hiyo tunapokuja huko mbeleni, Mkristo atahesabiwa kwa kushika Jumapili na fundisho la nini? La Utatu. Sasa tunaingia katika zama za mateso, ndio sanamu ya mnyama itaenda kutengenezwa pale. Muungano wa makanisa na chapa ya mnyama ambayo ni Jumapili na fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo sasa mimi kwa kuishia hapa, nakaribisha challenge.
Ndio.
Pastor yoyote, mwinjilisti yoyote au yoyote ambaye ana hoja hizi kinzani kuhusu mimi, aje kwako kuombe mdahalo pamoja nami.
Sawa.
Tuhojiane kwa maandiko na vitabu vya kihistoria. Utaona bayana kwamba hawa watu ni maji taka ambao wanapaswa kunywa maji ya uzima, maji yatoka kwa Kristo, kutoka katika maandiko matakatifu. Mungu awabariki.
Amen.